Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tunaelekea Tanzania kumsikiliza mjasiriamali aliyejinasua kutoka katika umaskini. Na leo mashinani utasikia nini kifanyike baada ya gharama za chakula kupanda duniani kote. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2022, nikikukaribisha tuwe sote, na leo kama kawaida ya Jumatano ni mada kwa kina, na tunaelekea nchini Tanzania kusikiliza simulizi ya mjasiriamali aliyeshinda nafasi ya tatu katika tuzo za wajasiriamali wadogo katika nchi 15 ulimwenguni kwenye kutekeleza lengo namba 1 la malengo ya maendeleo endelevu la kutokomeza umaskini. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kazi ulimwenguni ILO imebainisha kuwa mtu mmoja kati ya wanne hajisikii kuthaminiwa kazini, huku wale wanaohisi kujumuishwa wakiwa ni wale walioko katika majukumu ya juu zaidi. Viwango vya juu vya usawa, utofauti na ushirikishwaji vinahusishwa na uvumbuzi mkubwa, tija na utendaji, uajiri na uhifadhi wa vipaji na ustawi wa wafanyakazi. Lakini uchunguzi wa ripoti uligundua kuwa ni nusu tu ya waliohojiwa walisema kuwa utofauti na ushirikishwaji vilitambuliwa vya kutosha na kufadhiliwa katika utamaduni na mkakati wa maeneo yao ya kazi. Ni theluthi moja tu ya makampuni yanayopima ushirikishwaji kwa sasa, ingawa kufanya hivyo ni muhimu kwa maendeleo, imeeleza taarifa ya ILO iliyotolewa hii leo mjini Geneva, Uswisi. Mwaka huu 2022, takriban watoto milioni 6.3 wenye umri wa miezi 6 hadi miezi 59 katika nchi sita za ukanda wa Sahel wataathirika na tatizo la uzito mdogo ikilinganishwa na urefu wao, na hivyo kuweka maisha ya watoto wasiopungua 900,000 hatarini, linaonya kundi la wataalamu wa kufuatilia lishe katika nchi zilizoko Afrika Magharibi na Kati. Kundi hilo la wataalam linaloundwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa kama vile UNICEF, WFP, WHO na wadau wengine kama Concern na Save the Children linatoa wito kwa wafadhili na washirika wao kuongeza msaada wao haraka ili kukabiliana na mahitaji ya haraka ya lishe ya watoto walioathiriwa, huku wakiimarisha hatua za kuzuia ili kukabiliana na sababu kuu za utapiamlo wa watoto katika eneo hilo. Idadi ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wanaotarajiwa kukumbwa na utapiamlo duniani mwaka huu haijawahi kuwa kubwa kiasi hicho, ikionyesha ongezeko la asilimia 27 ikilinganishwa na mwaka 2021 na asilimia 62 ikilinganishwa na mwaka 2018. Na ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya michezo kwa maendeleo na amani yenye kauli mbiu kupata mustakabali endelevu na wenye amani kwa wote, mchango wa michezo. Katika ujumbe wake kwa siku hii, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed amesema michezo ina uwezo wa kuoanisha shauku, nguvu na ari yetu kwenye jambo la pamoja, na hapo ndipo matumaini yanaweza kustawishwa na uaminifu unaweza kurejeshwa. Ni katika umoja wetu, nia ya kutumia nguvu kubwa ya michezo kusaidia kujenga mustakabali bora na endelevu kwa wote. Siku ya kimataifa ya michezo kwa maendeleo na amani IDSDP ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 6 Aprili inatoa fursa ya kutambua jukumu chanya la michezo na mazoezi ya viungo katika jamii na katika maisha ya watu kote ulimwenguni. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Grace Kaneiya kwa habari hizo kwa ufupi. Na hapo baadaye katika mashinani tutasikia kauli ya Benki ya Dunia kuhusu nini kifanyike baada ya bei za chakula kupanda duniani kote. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na tunaelekea jijini Mwanza nchini Tanzania kusikia simulizi ya Debies Joseph, mshindi namba 3 katika mashindano ya tuzo ya ujasiriamali mdogo Ya wachakataji wa dagaa kutoka katika nchi 15 ulimwenguni chini ya shirika la Women in Seafood Industry. Debies ameshinda tuzo hii baada ya kutimiza lengo namba 1 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs linalohimiza kutokomeza umaskini ifikapo mwaka 2030. Kutokana na juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya kupitia fursa mbalimbali zilizopo katika eneo lake na kuwa mfano wa kuigwa kwa jamii inayomzunguka. Evarist Mapesa wa redio wa shirika Radio South FM ya jijini Mwanza nchini Tanzania alimtembelea Debies na kutuandalia mada hii kwa kina.
Debies Joseph ni mkazi wa Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ambaye alianza biashara yake akiwa na mtaji wa $1 sawa na shilingi 3,000, lakini sasa amekuza mtaji wake mpaka kufikia dola 130. Amekuwa akiamka saa 11 alfajiri kuelekea katika mwalo wa Swea ili kununua dagaa, ambapo awali alianza na ndoo moja pekee.
Mtaji ambao nilianza nao mwanzo, nilianzia hela ndogo sana, nilianza shilingi 3,000. Nilianzia katika kazi yangu hii. Japokuwa imeshachukua ni muda, lakini nianze huo mtaji. Na kwa sababu nilivyoanza, nilianza biashara ikiwa ndogo sana, nilianzia samaki. Kwa hiyo ile 3,000 niligawanya mafuta, kuni na samaki. Lakini kulingana nilivyoendelea na hiyo shilingi 3,000, ikaendelea kuongezeka kuongezeka, ikabidi niongeze mtaji, ukaendelea kukua.
Na mpaka hivi sasa mtaji umekuwa kwa kiasi gani hasa hii ambazo unanunua?
Kwa sasa hivi hapa nilipo mtaji wenyewe ukiweka na kuni, mafuta, mzigo wa dagaa, inaeleza kwenye shilingi 350,000.
Kazi hii ya kukaanga dagaa aliiona kuwa ni fursa baada ya kukaa nyumbani bila kazi, na sasa imemtoa katika mstari mwekundu wa umaskini.
Biashara ya kufanya dagaa ni ya kukaanga samaki hizi dagaa, kwa sababu nilikuwa nimekaa bila kazi yoyote ile, sina kazi ya kufanya. Na mamangu amefariki, nimeacha sina kazi ya kufanya. Kaona ni bora niingie katika kazi ya kufanya hizi kazi biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya watoto.
Na ilikuwa kwaje mpaka ukasema okay, sasa hivi ngoja niingie tu moja kwa moja kwenye biashara? Nini ambacho kilikushawishi zaidi?
Kilichonishawishi kwa sababu sikuweza kukosa hela ya mahitaji ya watoto. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya napata hela ya kuhudumia watoto. Nikaona ni bora niendelee na hii kazi. Nikiwa huwa nasafirisha wateja wangu ambao wengine wako mikoani ambao hawawezi kufika pamoja kwa moja. Kwa hiyo inabidi muongee nao kwenye simu, muelewane, atume hela, wasafirishie.
Na mikoa gani hasa ambayo umekuwa ukiipeleka?
Yaani kuna mikoa baadhi kama kuna Arusha, Moshi, Mbeya na DaresSalaam. Hiyo ndio sana sana imetawala. Mbeya na ni Mtwara ina mteja mmoja ambaye namsafirisha na Mtwara. Lakini mikoa mikubwa kabisa inayochukua dagaa zangu nyingi ni Mbeya, DaresSalaam na Moshi.
Unawezaje kutunza uaminifu kati yako wewe na wateja?
Uaminifu lazima uwepo, kwa sababu wale hawanifahamu, mimi pia siwafahamu. Kwa hiyo ukitaka ufanye biashara iendelee, lazima tuwe na uaminifu. Ukikosa tu uaminifu, biashara yako umeifukuza.
Familia yake imekuwa ikimsaidia katika hatua mbalimbali za utengenezaji, uchakataji na upakiaji wa dagaa kwenda kwa wateja wake. Naomi Joseph ni dada yake Debies. Anasema kuwa biashara hiyo imewasaidia kuweza kutatua changamoto za kifamilia.
Sisi wanafamilia inatusaidia kwa mahitaji, chakula.
Mbali na mahitaji mengine ya chakula, kitu gani kingine ambacho imekuwa ikiwasaidia kupitia biashara yake hii?
Biashara yake naona inatusaidia, amejenga hapa mji, tunaishi vizuri kwa kutokana kwa biashara yake hii.
Na nyinyi mnamsaidiaje?
Sisi tunamsaidia kwa maombi tu. Alafu na kazi anayoleta tunamsaidia kuosha, tunazoa, tunamsaidia kuleta hapa anazikaanga, alafu tunazotuona tunapakia hivi.
Biashara hii imemsaidia kusomesha watoto wake, kujenga nyumba na kumudu kuendesha familia yake bila utegemezi. Licha ya mafanikio hayo, lakini bado amekuwa akikabiliwa na mikiki mikiki mbalimbali.
Ugumu upo kwa sababu kama sasa hivi kwa changamoto ya mafuta. Mafuta yamekuwa bei ya juu, bado katika kuni zimekuwa nazo pia bei ya juu. Alafu unakuta napo mwaloni bado unachukua mzigo bei kubwa. Kwa hiyo unakuta yani tuna ugumu wa kila aina ile.
Na pili, mvua inapoanza kunyesha tunapata shida, tunakuta ile dagaa nyauki maji, inabidi tutumie mafuta mengi zaidi.
Sasa kutokana na ugumu huo, huwa unafanyaje kuweza kukabiliana na huo ugumu?
Ndio hivyo, inabidi tupambane kwa sababu umeshachukua mzigo, hauwezi ukauacha. Unaenda kama sasa hivi mafuta tulikuwa tunachukua shilingi 70,000 na kitu, 60 na kitu. Sasa hivi yamefika shilingi 95,000. Kana mzigo umeshauchukua, huwezi ukauacha, lazima tu uhangaike nao wewe upate kuokoa mzigo.
Lakini kwa wengine ambao wanataka kutumia fursa kama hizi, nini wakifanye ili kuweza kuzitumia na kuzichangamkia fursa katika maeneo yao? Mtaalamu wa uchumi na mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Sauti, Dr. Isaac Safari anaeleza.
Swala la kujitafakari mwenyewe kwanza, unataka nini? Na hiyo unataka nini, lazima pawe pana shida fulani, tatizo fulani. Una shida gani? Una tatizo gani? Na ungetaka nini? Jambo la pili ni ile bidii. Sasa bidii bila kukata tamaa, kujitoa kikamilifu katika hicho kitu, kwamba bwana, sasa natafuta kitu hiki kwa ukamilifu. Sasa namna hiyo tayari unakwenda. Kwa hiyo unaitambua, unasukumwa, tayari unaanza kufanya kazi.
Shukrani sana Evarist Mapesa na kila la heri Davis katika biashara yako. Na sasa ni mashinani, tumsikilize Jürgen Vogel, makamu wa rais wa maendeleo endelevu wa Benki ya Dunia, akitoa ushauri kwa serikali zote duniani kuepuka kuzuia uuzaji wa chakula nje ya nchi, jambo ambalo linaweza kuzidisha ongezeko la bei ya chakula. Badala yake, serikali zinapaswa kusaidia watu wenye uhitaji na waliopo hatarini zaidi, ambapo pia wanakabiliwa na azahma ya gharama kubwa ya chakula.
Now, it's tempting to restrict export to avoid local shortages, but it has very, very detrimental implications, as we saw in 2007 2008 food price crisis.
Hali iliyopo inatoa ushawishi wa kuzuia mauzo ya nje ya nchi ya chakula ili kuepuka uhaba wa ndani ya nchi, lakini hii ina madhara makubwa sana kama tulivyoona tulipopitia mgogoro wa bei ya chakula kupanda mwaka 2007 na 2008.
The trick is really to move food from places of surplus to places of need, and that's what needs to happen
Ujanja hapa ni kuhamisha chakula kutoka sehemu zenye chakula cha ziada kupeleka mahala penye uhitaji, na hicho ndicho kinachopaswa kutokea katika mzunguko huu pia.
in this round as well.
Sambamba na kuhakikisha kuna mzunguko wa biashara na chakula, serikali zinapaswa kuwasaidia wenye uhitaji wa chakula ambao wapo hatarini zaidi, wanaoshindwa kumudu gharama kubwa za chakula, na kuwasaidia pia wazalishaji kukabiliana na gharama kubwa za pembejeo.
Food trade flow, governments really should support the most vulnerable consumers facing high food costs and help producers cope with high input costs. How that's done is also important. We avoid entrenching mechanisms with unintended consequences.
Kwa ujumla, ni bora zaidi kulinda uwezo wa kaya maskini kumudu kununua chakula kupitia programu zitakazowalenga na kuhakikisha jamii zinapata lishe bora, badala ya kuendelea kuhakikisha bei zinakuwa chini kwa kila mtu.
In general, it's much better to protect the purchasing power of the poorest households through well-targeted, nutrition-sensitive social protection programs, rather than maintaining prices artificially low for everyone.
Shukran sana Jürgen Vogel kwa ujumbe huo. Basi ujumbe huo wa makamu wa rais wa maendeleo endelevu wa Benki ya Dunia ndio unafunga pazia la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho papa hapa, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo HabarizaUN. Kwa niaba wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nikikuaga kutoka hapa Umoja wa Mataifa na kukutakia usiku mwema. Kwa heri.